Leo maneno ya Prenzo, sikia wengine wanasema rais mwenye ako kwa uongozi sahihi ati ako sawa, na Linda Mwananchi iko, kina Matiang'i wako, Kalonzo wako, hiyo yote hiyo nayo ni mambo mazuri, lakini kwa hii Kenya vijana bana, tukuwe na watu wako at least wenye wana reason, wenye wanajua Kenya tunafanya. Juu hii mbogi yote imekuja inataka kura, wanatuhitaji ile wakati wa kula, lakini hawatuhitaji ile wakati ile makazi inapatikana, ama kazi fulani kama una apply wewe umemaliza form 4, umeenda uni umemaliza na una job. Enyewe vijana tupige hesabu ya mapema na tujue kenye tunafanya. Hii kupigana mambo ya vita yenye tunaenda kama ile ilifanyika Ujaluoni huko, hiyo sio mambo mazuri. Vijana tujaribu kuelimishana, tujue kenye tunafanya kwa hii Kenya. Sasa hii tunapigana vita ya uongo juu wanasiasa wamekuja na ajenda zao za uongo. Watakuja wamalize mambo yao, waingie kwa uongozi, waingie mapungo huko, wakule hizo mchele huko, mambuzi huko. Sisi tukiwa hapa nje tu tukisubiri tu hao watu watatutengea amani, watatutengenezea mambo ya hii mambo ya sheria mzuri. Sasa tunapata vijana sisi tunaumia hapa hii nje. Sasa kitu mimi nasema kama rais mwenye ako saa hii, kama hajatenda mema, huyu mwenye atakuja yeye atatenda nini? Kitu nasema Linda Mwananchi, hao watu wote tuwekane pamoja. Kama tukipeleka Ruto tupeleke nyumbani. Kwa nini nasema hivyo? Sasa hii Gachagua anapanga laini yake, Kalonzo ndio anapanga laini yake, Matiang'i ndio anapanga laini yake, Sifuna ndio huyu. Sasa hii naona Wajaluo wanapigana, Waluhya ndio wanapigana. Sasa sisi tutakuwa wapi? Sisi vijana tujue Kenya tunafanya. Kama mtu mmoja wakisimama na mtu mmoja, kama hawasimami na mtu mmoja, naona kama watarudisha tu president mwenye ako sahihi kwa uwanja sahihi. Juu ni kwa sababu ameona kelele yenu mingi, hata amesanya hiyo maarifa yenu yote, anaona hakuna Kenya mna support. Nyinyi mambo ya kuimba one term ileti sense. Ndio kwa sababu amesema yeye atachukua asubuhi na mapema. Sasa mimi si support yeye, but sisi wenyewe tujipange, watu wa one term tujipange wenyewe. Hii kitu Gachagua alianzisha, Linda Mwananchi imekuja, Jubilee wote akina Matiang'i wakuje pamoja, waongee kitu yenye tafanya sisi wenyewe tuwapigie kura, wauze sera zako mzuri, wasiuze sera za fitina na chuki na mambo ya kutuziana. Hiyo italeta sense kwa wananchi. Wananchi sasa hii tunataka na mambo, watuambie mambo mazuri, tupige kura tukijua huu rais mwenye tunachagua atakuja kutuletea mapato hii, atuelezea hii na hii. Ruto yeye mwenyewe alitudanganya, atatutoa chini atulete juu. Kumbe tulianzia mambo ya juu peke yake, hatujawahi panda hiyo mlima yenye alituambia. Acha hakuna kitu. Watu wa boda wamesuffer, watu wa mama mboga wamesuffer, vijana kazini wamesuffer. Sasa sisi huwa tunalia kila kitu. Mimi kitu nasema Linda Mwananchi, mkuje na ajenda mzuri ya kusema tutatoa Ruto na kitu moja, lakini msiwe kama mnaenda ati nyinyi mnataka kila mtu na tumbo yake mpeleke huko, ati mimi nataka Prenzo na huyu anasema nataka Prenzo. Haki hiyo kura itapigwa katikati na mtapata hiyo Prenzo. Pray for your kindness. Mimi naambia Sifuna kuwa mpole, Matiang'i kuwa mpole, Kalonzo kuwa mpole, Gachagua kuwa mpole, unganisha mlima. Nyinyi kuja meza moja, tuletee mtu mmoja tujue ni yeye tutapigia president na atakuwa president ya Kenya, atusaidie na ile malalamishi yenye tumeleta watusaidie nayo. Hakuna kitu kingine tunataka. Sisi wa Kenya tumesuffer masiku mingi, tunarudi kwa street kila mahali. Vijana tumekufa. Kwa nini tunakufa? Kwa sababu tunajaribu at least mwenye ako uongozini atusaidie. Hatujawahi saidika. Tunaambiwa ati kujia pesa. Hiyo ndio imekuwa mentality ya vijana kuchukua pesa huko, ndio kwa sababu msirudi kwa street mwende kupigana huko. Vijana sasa tukuwe na akili, hiyo pesa achana nayo. Kama ni kura tupige kura, tuchague kama ni Sifuna, kama ni Matiang'i, ama ni Kalonzo, au mtu mmoja tu, mtupatie mtu mmoja. Lakini kama hamtatupatia mtu mmoja, hiyo ni wimbo tu mnaimba kwa akili zenu. Tafadhali, kama ni kura, sanya hiyo kura. Nyinyi watu, hiyo vichwa kama ni tatu ama nne.
Nyinyi vichwa yote kichwa moja itufanyie kazi. Hiyo ndio kitu naomba Linda Mwananchi, Jubilee, DCP na Wiper. Hao watu wote wakileta vichwa yote ine, hiyo meza moja mkikaa hivi, mtatuletea mtu mmoja at least tutapigia kura. Mi kitu naambia vijana, kuwa rada, kura tutapiga ni ya one term, na msipepe akili ya kupigana. Na kesho nasikia hali ya sio mzuri, maandamano, watu watarudi kwa barabara. Nayo hiyo iko kwa budget, lakini tutaweka tu, iko sawa.